Tulikuja wiki iliyopita na sasa tumerudi tena, tumekuletea bidhaa hii mpya na tukakuachia ukasema utaitumia ili utupe mrejesho.
Ehe, ehe, yeah.
Vipi ulivyoitumia kwa mteja, ikoje mkononi?
Kwanza nilivyoitumia ni nzuri, lakini pia wateja wanaisifia sana, kwa sababu wateja walishaizoea Passion Twist, umeona eh?
Ndiyo,
Na walishaizoea nywele ambayo inaitwa jerikali, lakini pia walivyoitumia hii, anasema mbona Rukaiya hii ni nzuri kama Passion Twist.
ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi kama mfano mimi nikitaka kutumia labda jerikali naweza nikatumia hii, nikamwambia yes, unaweza ukatumia eh. Wakaniambia basi Rukaiya Yebo, siku zote huwa unatumia hii bidhaa, mimi naipenda. Yaani kila mteja anayekuja nashukuru, anaisifia ni nzuri, na ukitwist wimbi lake linakuwa zuri sana yani. Na niwaambie jinsi ya kusuka hii nywele, unaisuka kama inavyotoka dukani, unaichambua kwanza, alafu unairudishia wimbi lake kama lilivyotoka dukani hapa. Kwa hiyo
Rukia Yebo, vipi kwa mteja akija, pisi moja inatosha ama kunatakiwa kuongezwa?
hii inategemea kwa sababu mteja anatoka huko anakuambia Rukaiya, nataka zile nywele zinaitwa bobo twist, si ndio?
Yes, yes.
Anakwambia ehe, ananiuliza ninaweza nikatumia kama bunda ngapi? Mimi ninamwambia hizi kuanzia mbili. Moja haitumiki, nikamwambia labda kama unataka mabutu ya kuhesabika. Au kama una krochi nywele ambazo sio nyingi ndio unaweza ukatumia bunda moja, lakini sana ni bunda mbili tatu na kuendelea.
Asante, asante msusi Rukia Yebo. E bwana, sisi ni African Star, tuko hapa kuna msusi wetu Rukia Yebo, tuko tunachukua namna ya maneno yake moja mawili matatu. Tumepata uhakika kwamba Bobo Twist ni habari ya mjini. Unasuka pisi moja na inatosha. Karibu African Star. Sisi ni African Star, tuko hapa.
Wewe acha, yani.